Haya sasa, hii hapa inaitwa Born Again, yani kuzaliwa tena ama kuzaliwa upya. Huyo mtaalamu hapa anaitwa Gong Ji-chul, ni mtu ambaye anampenda sana kwa dhati huyu mwanamke, mtoto wa kike mzuri hapa anaitwa Hayun, na mtoto wa kike ana matatizo ya moyo. Ilifika mahali mpaka Gong Ji-chul akaua mtu ili moyo ule mtu ambaye alimuua ubadilishiwe kabla hajafa vizuri, apewe mwanamke huyu ambaye anampenda anaitwa Hayun. Na mwanaume huyo Gong Ji-chul anashutumiwa kuhusika na mauaji ya wanawake 12. Na huyo hapo nyuma anaitwa Detective Cha Hyung Bin ambaye ndo mpenzi wake na huyo binti. Na Gong Ji-chul amempenda mpenzi wa mtu, na huyo mwanamke ana tatizo la moyo, anatakiwa kubadilishiwa moyo ndipo aweze kuishi. Gong Ji-chul ikafika mahali mpaka akaua mtu ili huyo mtu aliyemuua kabla hajafa moyo wake utolewe, moyo wake apewe binti, lakini ikashindikana. Ndo hapo askari anakuja kumkamata. Na wakati huo askari alipokuja kumkamata Gong Ji-chul ni kwamba alitaka kujitoa sadaka, atoe moyo wake yeye apewe binti. Ni mapenzi ya namna gani hayo mzee mzima? Mpaka utoe moyo wako wewe kwa ajili ya kumpa mtu ambaye unampenda, na unajua mtu ambaye unampenda wewe tayari ana mpenzi mwingine na wana maisha yao mengine. Wewe umekuja kuingilia mapenzi ya watu katikati, na uko tayari kutoa moyo wako kwa ajili ya kumpa mwanamke unampenda aendelee kuishi hata kama anaishi na mwanaume mwingine, ili mradi tu mwanamke unampenda aishi. Hii hapa inaitwa Born Again, yani kuzaliwa tena, kuzaliwa upya. Cheki DM hapo au cheki namba za simu hapo chini kwa ajili ya kupata movie nzima. Hii hapa inaitwa Born Again. Ayase ni balaa.